Habari za leo na karibu kwenye kipindi chetu maalum kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa Kenya ambao tangu juma lililopita tumekuwa hapa mjini Nairobi na miji mingine ya nchi hii kukuhabarisha masuala mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi huu, tukiwa mimi na timu ya wenzangu wengi kabisa kutoka Azam TV. Mimi ni Barwan Muhuza, majira haya na kuleta moja kwa moja kwa maandalizi ya uchaguzi katika kituo hiki cha kupigia kura cha Moi Avenue, shule ya msingi katikati ya jiji la Nairobi, wenyewe wanasema Nairobi Center. Hapa kituo hiki ni mahala ambapo kuna vituo vingine vidogo vidogo 21 na wapiga kura kwa jumla hapa watakuwa ni zaidi ya 4800, kwani kila chumba kimoja kitaweza kuhudumia wapiga kura kati ya 660 mpaka 700. Na eneo hili kwa hakika tangu majira ya asubuhi ya leo kumekuwa na mkusanyiko wa watu mbalimbali wakija kukagua majina yao katika mbao za matangazo za shule hii ya msingi, ambapo pamebandikwa majina mengi ambayo kila mmoja anajaribu kuangalia jina langu lipo, kama halipo linakuwaje, na sasa utapigaje kura kama jina hakuna? Kwa maana hiyo sasa kipindi hiki maalum nimejipanga kuzungumza na wananchi kadha ambao wamejitokeza katika eneo hili ili kuweza kuzungumza nao masuala mbalimbali kuhusiana na majina yao ambayo yamebandikwa hapa, lakini pia matayarisho kwa ujumla wa jinsi ambavyo tume ya uchaguzi nchini hapa imejipanga nayo. Kwa hakika kuna mambo ya kupendeza na ya kuvutia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yameyafanya ni pamoja na kuweza kila aliyejiandikisha kupiga kura unaweza ukatuma message kwenye namba fulani ambako yenyewe itakujibu kwamba ukienda katika kituo chako jina lako utalikuta kwenye mahala pa kupigia kura ni ubao namba fulani na chumba chako cha kupigia kura kitakuwa namba fulani. Haitoshi, inabidi kuja kuhakiki katika mbao ya matangazo kama ambavyo wengine wote hawa wanafanya katika eneo hili. Na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji wa hapa Nairobi ambao wamejiandikisha katika kituo hiki na walikuwa na maneno kadha ya kuzungumzia.
Jina langu mimi naitwa Helix Nyabuti. Nimekuja hapa kuhakikisha kama jina langu iko kwa register.
Umeiona?
Lakini nimeiona, lakini nimeitafuta sana kwa shida. Ile kitu nimekumbuka nimefanya last week, nilituma text kwa 70,000, nikakumbuka wamenitumia text polling station number. Hiyo ndio nimetumia, nimeangalia polling station number, namba yangu polling station ni Moi Avenue number 8. Nimetafutia hiyo level nimeipatia hapa. By then nimepata hapo. Lakini ukizunguka tu ukitafuta hivyo manyo, mwisho unaweza toka useme hakuna jina yako hapo, lakini lipo. Yeah.
Wewe umefurahi sana bila shaka.
Yeah, bila shaka nimefurahi kuiona by the way.
Sasa umejiandaa kuja wakati gani kupiga kura?
Sasa si ni kesho asubuhi na mapema sana. Hata kwanza siendi nyumbani, nalala hapa kwa gate. Wakifungua niko hapo. Asubuhi sana. Yeah.
Unazungumzia vipi maandalizi ya mwaka huu?
Maandalizi kidogo hivi naweza sema si tuko tayari. Okay. Hatuna any doubts. Actually IEBC sasa unajua macho yote ni kwa IEBC. IEBC ndio sahi inahakikishia wananchi wapige ile free and fair election, ndio kila mtu ahakikishe wakae, yani wasiwe wanalalia pande moja. Wao hao kwanza ndio macho kwa wananchi wote wa Kenya. Kila mtu ameangalia IEBC kuliko si upinzani si kwa serikali, lakini kitu kubwa ni IEBC tunaangalia.
Kwanza wewe unafanya shughuli gani? Ni dereva wa bodaboda au ni ya kwako mwenyewe?
Dereva wa bodaboda hapa hapa town.
Eh?
Ah, mimi ni dereva wa bodaboda hapa town.
Wenzio wengine ambao nyinyi madereva wa bodaboda mmejiandikisha kwa wingi au ni hivyo tu kelele nyingi na ushabiki mitaani kwenye mikutano ya kampeni?
Unajua hii nao kura ni siri ya mtu. Huwezi jua mtu anaweza kuwa anapiga kelele na huwezi jua kama ako na kura ama hana. Na hiyo siku ikifika ya kupiga election na bado utakuwa nyuma yake uone kama anaenda kupiga kura ama bado alikuwa anapiga domo. Hiyo hapo sasa ndio shida kubwa. Lakini sisi wale wenye tuko kwa hiyo shimo yangu na pepa, niko na ukweli kila mtu amejiregister, sababu hatutakuwa tunapiga mdomo fule.
Kwa hivyo wenzio wengine unaamini walijiandikisha na wamekuja kutafuta majina au
Naamini wame ni sahihi zaidi ninawapelekea ujumbe by the way, mwenye alikuwa amejiregister hapa Moi Avenue akuje kuconfirm hapa.
utaratibu ulivyowekwa una utazamaje?
I think ni confused. Si convenient. Kwa sababu ukiona kama ni wamepanga alphabetically, Unaenda saa zingine unapata they are mixed up. Sasa una shida, how do I get my name? You know, inafaa kuwa very easy, unakuja tu kwa N.
Kuna maelekezo kwamba unaweza ukapata jina kupitia kwenye simu.
Yeah, hiyo nimesha confirm.
Kwa hiyo ukisha confirm pale unatakiwa kuja kukagua tena huko.
Yeah, you're supposed to come and ukague tena ndio ujue utakuwa kwa queue gani. Yeah.
Sasa bado unaendelea kuhangaika kutafuta. Basi nikutakie kila laheri.
Thank you.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, mfano ni kwamba hapa ndio ubao wenyewe huu, majina yamewekwa hapa, lakini na hiki ni kituo cha shule ya msingi Moi Avenue, shule ya msingi Moi Avenue. Lakini kilichopo hapa ni kwa mfano imeandikwa county number, hii ni county number 047 au tuseme ni county number 47 ambayo ni Nairobi City ama tuseme Nairobi Jiji, halafu ni jimbo namba 289 ambayo ni jimbo la uchaguzi la Starehe ama eneo bunge wenyewe wanaita huku Kenya, na County Assembly Award ama kwa maana nyingine kwamba tunasema ni ile eneo la udiwani la council yao ni kituo namba 1439 Nairobi Kati ama Nairobi Central. Halafu kuna kituo chenyewe, hiki ndio kituo namba 1 cha hapa mjini Nairobi, kituo ambacho kinaelezwa kwamba ndio kituo kikubwa kuliko vingine vyote hapa nchini Kenya, ambacho kinabeba vyumba ama vituo vingine vidogo vidogo 21, na watu kwa ujumla watakaopiga kura hapa kama nilivyokueleza pale awali ni zaidi ya 14,800 katika eneo hili. Kwa hivyo hapa wananchi ndio hawa wanajaribu kuangalia kila mmoja jina lake, na wengine kutokana na teknolojia ilivyozidi kukua wanapiga picha kabisa kujihakikishia kwamba jina langu nimeliona, na kwa maana hiyo isije tena ikaleta maneno baadaye, karatasi zinaweza zikatoka zikachanwa, maana yake wakati mwingine mambo kama haya yanaweza kutokea. Kwa hiyo ukiona jina lako na mambo yanakuwa sawa sawa. Namuona mzee wangu hapa. Jina lako mzee wangu?
Dan Kanirogo, lakini jina yangu mimi nimetafuta hapa sioni.
Umetafuta muda mrefu.
Nimetafuta mpaka sasa ni kwenda nataka kwenda shauri sasa mimi nimeitafuta mpaka nikaikosa.
Kuna utaratibu umeelezwa ambao unaweza ukatafuta kwenye simu kwanza ukatuma, wamekutumia ujumbe kwenye simu?
Na kama sijui kuangalia hizo masimu, masimu ni mgeni kwangu, hii mimi sijui.
Sasa hapo umepata usaidizi wowote? Umetafuta mtu akusaidie?
Ile nimetafuta sasa, hata watu wanakuja wanaangalia zao wakaenda.
Sasa matumaini yako ni nini?
Nilikuwa nataka nijue mahali mimi mwenyewe nitajilete, niingie hapo na nitupe kura mimi niende.
Kama inabidi watu wa tume ya uchaguzi wasikie, unawaambia kitu gani?
Naweza kuambia hii kitu angeliweka kama kwa manamba ingine mrefu mrefu kidogo, kwa vile mtu kama mimi macho yangu haifiki pale vinajia mzuri. Sasa hii tu sasa ndio naleta hata jina yangu nakosa.
Asante. Nadhani bado unaweza ukaendelea kuangalia angalia, pengine jina lako unaweza ukaliona mzee wangu.
Ai, hapa ni ngumu. Hii tu majina hii ni kidogo sana. Kama wangeweka tu namba ingine mrefu kidogo ingelikuwa ni ajabu.
Unamaanisha maandishi ni madogo madogo sana kwa watu wenye umri wako, na kama huna miwani inakuwa matatizo kidogo.
Ni tudogo zaidi. Ni ngumu kuiona.
Sawa sawa. Naam, kwa hivyo tunaendelea hapa na kwa hakika watu wanaendelea kutafuta majina yao, na shughuli hii imekuwa, wengine wanapongeza japo wengine wanatoa lawama kwa sababu inakuwa ngumu kuona majina yao, na utaratibu ulivyowekwa unakuwa kidogo unaleta mushkil kwa sababu unalazimika utafute jina kwa muda mrefu. Na hapa nimejaribu kuona kuna baadhi ya watu ambao wanatafuta majina yao. Herufi zinaonekana ni ndogo ndogo kabisa ambazo inabidi ukaze macho kiasi ili uweze kuona na uweze kufanikiwa. Lakini hapa nimemuona kaka hapa muda mrefu anatafuta jina lake, lakini bado naona anaendelea kutafuta. Kaka, umeona jina lako? Naona unatafuta kwa muda mrefu sana.
Jina langu halijapatikana kwa sababu pengine mimi sijaangalia vizuri. Sasa ndio nataka kuangalia vizuri nihakikishe.
Nimekuona muda mrefu unatafuta, lakini
Nimekuwa niko hapa natafuta na ndio sababu nataka nipige kura.
kuna wengine wameelekezwa kwamba unatuma kwanza message kwenye simu inakujibu kwamba inakutambua, inakuwa rahisi kuja kukuta jina hapo. Umetumia hiyo njia pia?
Sijatuma hiyo. Nilifikiria ni rahisi kuja kuhakikisha hapa na ndio niweze kujifahamisha na Mahali penye nitapigia kura.
Uridhike na nafsi yako, unalala umejua kwamba wewe ni mpiga kura.
Kabisa.
Sasa
Lakini hata likikosa najua nitapiga kura kwa sababu kuna KM ile ina identify kwa kupiga kwa fingerprint.
utapigaje kura bila jina lako kweli? Kwa fingerprint.
Nikishakuja hapa hiyo sasa ikiniambia nipige kura ni sawa, ikiniambia nisipopiga kura na faint tu.
Utaumia sana.
Zaidi.
Pole sana.
Asante.
Asante. Naona na miwani umevua, jina hujaona. Jina lako tafadhali mzee wangu.
Mimi naitwa Kinyanjui Muiruri.
Mzee wangu Kinyanjui, vipi jina umeliona?
Nimeliona ndio.
Na umejisikiaje sasa?
Niko sawa. Sasa nikugoja kesho, lakini nataka kujua hii namba room 14 iko pande gani? Manake najua nitavutia huko. Ndio. Okay, sawa sawa. Jina nimelipata. Ndio.
Asante. Utaratibu huu unaosemaje? Utaratibu huu ambao sasa wa kuandaa kuweka majina haya na umekuja kukagua umeona jina lako, na wengine unaweza kutafuta hata kupitia kwenye simu ikakupa mwongozo. Umeutazamaje utaratibu huu wa IEBC?
Sasa utaratibu wenyewe naona ni sawa. Manake ukija hapa ukose hata jina lako ama ujue huna namna ya kulipata, kuna wasaidizi na utauliza mmoja wao. Kwa hivyo naona huyo ni sawa sawa kabisa.
Kando ya hawa ambao nimeweza kuzungumza nao, lakini pia namuona kwa mbali mbali kule getini mzee huyu, bila shaka ni mzee wa umri mrefu tu ambaye anakuja taratibu, anajikongoja mwenyewe, na acha nizungumze naye niweze kusikia maneno mawili matatu kutoka kwake. Kwa nini amekuja kukagua jina lake akiwa mwenyewe na lakini katika hali hii, nimsikilize mwenyewe mzee huyu.
Okay.
Unaweza kukumbuka hii ni mara ya ngapi umejiandikisha kupiga kura?
Mimi kutoka kama mwaka hii
Kwa umri wako wote.
Sijapiga ingine. Hii ndio kwaja.
Zamani huko ulikuwa unapiga, ulikuwa kijana, ulikuwa unapiga kura lakini.
Zamani? Silikuwa sijapiga kura.
Kwa hii ndio kwa mara ya kwanza unapiga
Hii nilipigia hapa primary hii.
Aha. Sawa.
Ndio.
Unaonaje lakini mipango ya uchaguzi inavyokwenda, kampeni zilivyokuwa?
Sasa ile maneno tunangojea matokeo sababu haina msimamo, sababu naweza toka hapa nielekee nikapiga pahali nyingine. Natoka hapa naweza kupiga pahali nyingine. Lakini haitoshi, haikusaidii hata mara moja. Kwa hivyo ndio mimi nataka na mimi nishuhudie kama jina yangu bado iko, kama kushahamisha. Ili nijue. Sababu kesho nikija zile tafutwe kose ni makosa.
Sawa. Haya sawa, tuje tukusindikize huko.
Haya.
Angalia.
Asante.
Unakaa mbali na hapa?
Nakaa, hata mimi nataka shuhudia. Hebu sijui kama gari za kuja hapa, kama iko gari itakuja hapa. Mimi nakaa huko baada ya Limuru upande hiyo.
Limuru?
Lakini sio Limuru ndani.
Aha.
Tigoni.
Aha, sawa. Hii ndiyo hali ya mambo jinsi ilivyo hapa, na wengi wanajaribu kutafuta. Pangekuwa na mtu ambaye anaweza kutoa maelekezo sahihi kwa watu ambao ni watu wazima, vijana, ingeweza kutoa msaada kupata jina kwa urahisi, kwa sababu kinachoonekana hapa, majina jinsi yalivyoandikwa, kuna mahali utakuta majina yameandikwa kwa mtiririko wa herufi, wanasema alphabetical order, lakini ukiendelea hivyo utakuta wakati mwingine majina yamechanganyika. Kwa hivyo utaona kwamba kumekuwa na mkanganyiko ambao unawachanganya watu majina yao, na imekuwa ni ngumu kuweza kujiridhisha. Vinginevyo eneo lote hili utalazimika kukagua jina kuanzia hapa, uanze kutembea ukuta mzima mpaka kule mwisho ambao ni mrefu, na imekuwa kwa kiasi fulani kuna usumbufu. Lakini namuona kaka hapa, bila shaka yeye huyu ni msaidizi ama msimamizi wa eneo hili. Hebu tusaidie kutuongozea maelezo, hali ikoje na mtu anawezaje kupata jina lake kwa urahisi katika kituo hiki? Kaka hapa, jina lako tafadhali?
John Kamau Kioi.
John Kamau, wewe ni nani katika eneo hili?
Mimi ni mlinzi wa shule hii.
Na nimeona mara mbili tatu unatoa usaidizi wa kuwaongoza namna ya kupata majina yao hapa watu wazima na vijana. Ni vipi jukumu hili umelifahamu vipi?
Jukumu hilo tunatumia ile namba ya 70,000 ambayo imepeana na IEBC. So inakuwa rahisi kupata jina lako na ile darasa umepangwa ama ile chumba umepangwa. So ukija kesho inakuwa rahisi kwako kupata hicho chumba na jina lako, na unapiga kura na una.
Haya majina Kamau yameandikwa ni mengi sana ukutani hapa. Mtu anafika tu anaanza kutafuta kuanzia huku mwanzo mpaka kule mwisho kupata jina lake.
Haya majina ni 14,800. Inakuwa rahisi sana kutumia kwa simu, ukitumia kwa namba hiyo ya 70,000 unaweka na namba yako ya kitambulisho, inakuletea majina yako na ile chumba huko. So ukifika hapa inakuwa rahisi kwako, unaingia kwa hicho chumba na unapiga kura kwa urahisi sana.
Kuna ambao hawana utaratibu wala hawana hata simu zenyewe. Nimemkuta mzee mmoja hapa anasema yeye hana simu wala hajui hata mambo ya kutuma message, anategemea kuona jina tu ubaoni, na bahati mbaya zaidi macho yake hayana nguvu za kusoma. Anasaidiwa vipi huyu mtu?
Huyo mtu tunachukua namba yake ya kitambulisho, nachukua simu yangu na namsaidia, na kisha namtafutia jina na anaridhika akishapata. Hiyo ndio huduma natoa hapa.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida unatuhakikishia na kuhakikishia Wakenya na watu wengine wanafuatilia matangazo yetu haya kwamba hakuna shida yoyote, mnyowe mleta tashwishi kwamba mtu atapata shida kupata jina.
Hakuna shida yoyote kamwe. Hakuna shida yoyote kamwe. Tukishatumia simu na tumemwangalilia anaridhika. Hakuna shida. Hata wakati huu mambo imerahisishwa sana.
Hebu niambie changamoto gani unakutana nazo hapa tangu matajina haya kubandikwa?
Ni hayo tu ya wale watu, maybe mtu hana simu, maybe ni wakongwe. Hiyo ndio changamoto tu, lakini pia tunajaribu kuwasaidia vyovyote tuwezavyo.
Wewe ndio mlinzi wa shule hii. Swala la ulinzi kwa ujumla wake, kituo hiki ni kikubwa sana, na taarifa nilizopewa ni kwamba hiki ndio kituo kikubwa kuliko kingine chochote hapa nchini Kenya, kwa maana ya kituo cha pamoja na mahala ambapo kuna vituo vingine ndani yake 21 kwa wakati mmoja. Swala la ulinzi umekwisha shirikishwa na litakuwa namna gani?
Ulinzi uko kabisa na serikali imejipanga. Hata ule mwaka tulipiga kura mwaka wa 2013 ulinzi pia ulikuwa. Hatuna shida yote ya ulinzi. Kila kitu kiko shwari.
Hawa watu 14,000 ni wengi sana hapa, mtamudu vipi kuwapanga?
Sasa vile tumetoa hii kwa kila chumba, mtu anaingia kwa kila chumba, imekuwa rahisi sana kwa sababu kila chumba kinachukua watu 700. Hiyo ni idadi ndogo sana na mashini zenyewe zinaenda kwa haraka.
Hawa wenye kuleta zile mashine, kuna baadhi ya maeneo kwa mashine zimeelezwa kwamba hazijafanya kazi, network na shida. Hapa zimeshaletwa au bado?
Bado ndio tunatarajia ndio zinaweza letwa wakati wote. Sasa ndio tunapanga kulebo hivyo vyumba, alafu kisha kesho watu wakija wanakuwa na taratibu ya kuingia kwa kila chumba.
Asante sana.
Karibu.
Nakushukuru.
Asante.
Na kwa hakika mtazamaji, ndio muda huu sasa matayarisho yanaendelea na nashuhudia wasaidizi wanaanza kubandika matangazo ya kuonyesha namba za mabango mahala ambapo na chumba gani mtu atawekwa wapi na kwa wakati gani. John, hebu tuambie, mtu anapofika hapa anaanzaje kupata jina lake? Maana yake haelewi anaanza wapi. Majina yako mengi sana na vyumba viko 21 hapa.
Sasa vile IEBC imefanya, unatuma namba yako ya kitambulisho kwa namba 70,000, alafu inakuletea majina yote.
Unatuma wapi? Kwenye simu au?
Kwenye simu kwa nambari 70,000, alafu inakuletea majina na ile room huko. Alafu sasa naanza kutafutia hapo. So ukija kesho unajua niko room namba 7, niko na namba 6, unakuja kama umeingia huko. Na kila room inachukua watu 700.
Na hapa kuna room vyumba 21.
Tuko na room vyumba ni 21.
Kuna zaidi ya watu karibu 14,000.
14,800, yeah.
Urahisi wa watu kupata majina yao, kwa mfano mzuri, mzee kama huyu mnamsaidia vipi kuweza kuingia na apate kuona jina lake?
Sasa huyu mzee kama simu yangu akinipea namba yake ya kitambulisho, najua room yake na namtafutia, namuonyesha, anaridhika.
Kama hapa, hebu msaidie tuone kuanzia hapo.
Alright, asante. Habari baba?
Nzuri sana.
Nipe na kitambulisho yako.
Ndio mimi natoa.
Hizi ni hatua ambazo zinachukuliwa na wasaidizi katika kituo hiki kikubwa kabisa hapa katikati ya Nairobi. Bwana huyu sasa anamsaidia mzee baada ya kumwonyesha kadi yake, na kinachofuatia hapa ni kuitafuta namba aliyosajiliwa nayo, anaingiza kwenye namba ya simu kwa utaratibu ambao umeandaliwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC ili iweze kumpa majibu. Mzee huyu chumba chake kitakuwa ni namba ngapi katika jengo hili la shule ambako ataruhusiwa kwenda kupiga kura yake. Lakini awali ya yote pia atapaswa kutafuta jina lake katika mojawapo kati ya mabango haya katika maeneo haya ambayo yamebandikwa. Majina mengi sana yako hapa. Kila chumba kimoja kama ulivyoweza kupata maelezo kinabeba wapiga kura 700 na vyumba hapa viko 21. Na jina la mzee hapa linatafutwa. Inaweza ikachukua dakika ngapi kupata jina la mtu mmoja kupitia kwenye simu kama unatafuta?
Kama dakika moja hivi nitakuwa nimepata majina yake yote.
Naam, wakati huu mzee jina lake linatafutwa. Kuna watu kadha hapa ambao wamejitokeza wanataka kufuatilia, wanafuatilia majina yao na wengine bado wanaendelea kutafuta. Kaka, tafadhali jina lako nani?
Mi naitwa Geoffrey Abuko.
Nimekuona kitambo hapa. Jina lako umeliona?
Nimeliona liko kwenye list.
Umejisikiaje?
Nimejisikia poa, kumbe IEBC na mpangilio mzuri.
Kuna tofauti gani kati ya wakati huu wa kupiga kura wa matayarisho yalivyo na mwaka 2013?
In fact, back in 2013 tulikuwa na shida sana. Watu walikuwa wamepanga line round mbili na watu walikuwa wengi na hakukuwa na mpangilio. So saa hii tunaona kuna mpangilio poa.
Nimeona wengine wanatafuta jina lako hata kupitia kwenye simu, inakuwa rahisi wewe kuweka pale.
Yes.
Huu utaratibu umeona?
Yes. Nimeuona ni mtaratibu mzuri kwa sababu mimi nimeangalia na nimeona niko kwa list kutumia mtandao ya simu.
Sasa umejipangaje habari za kesho asubuhi?
Nitakuwa hapa saa 7 usiku.
Kwa nini uje saa 7?
Nataka kuona vile kura inaanza. Saa 7 usiku nitakuwa hapa, wakifungua niwe mtu wa kwanza. Najaribu kubeat hiyo deadline. Saa 1 hiyo nimemalizana nayo nimeenda.
Nakushukuru sana. Asante. Wako wengine hapa. Jina lako kaka yangu?
Naitwa Benjamin Mwaka Mule.
Benjamin, hebu tuambie wewe umetazamaje utaratibu ulivyo na mipango?
Utaratibu wa mwaka huu wa 2017 huko sawa ukilinganisha na utaratibu ule tulikuwa nao mwaka wa 2013, kwa sababu kuna vitu vingi sana wamejaribu kuleta wazi.
Na umefurahi jina lako umeliona bila shaka?
Nimefurahi sana na nikajua nitakuwa nimefuata mkondo gani. Sasa mimi nikawa nimejitayarisha kabisa.
Asante na tukutakie kila laheri.
Asante sana.
Mzee, nzuri sana, habari za hapa?
Mzuri kidogo.
Jina lako umeliona?
Bado sijaliona.
Bado? Umepata utaratibu mzuri wa kuona jina lako?
Najaribu kutafuta sasa, ndio nimeingia saa hii. Sasa ndio tunajaribu kuangalia, naambiwa kuna ile inapatikana kwa njia ya simu na simu yangu haina moto, imeisha moto. Kwa hivyo ndio ninajaribu kuangalia angalia hii vile inaendelea, lakini sijaelewa vizuri.
Lakini kama simu haina moto na ukiamua kuangalia tu, basi maana yake jina lako litakuwepo tu.
Jina ndio naendelea kuliangalia sasa.
Basi nikuachie uendelee kutafuta jina lako wakati huu ukijiandaa na swala zima la kuamka asubuhi na kupiga kura.
Asante sana, ni hivyo ndio ilivyo.
Asante.
Yes.
Najaribu kufuatilia utaratibu jinsi ulivyo na mzee jina lake limepatikana. Sasa mzee, unaweza ukasogea ukahakikisha kama jina kweli ni la kwako.
Sasa majina ya mzee nimeipata, atakuwa chumba nambari 16. So asubuhi ya kesho mzee akiingia ataenda chumba nambari 16, huko ndio mzee atapigia kura.
Na jina lake hapa liko wapi?
Mzee ako hapa Gituma Ngoro.
Ndio hiyo.
Kuzaliwa ni mwaka wa 1925. Namba yake ya kitambulisho inaisha na 8 mwisho.
Mzee, umeridhika?
Nimeridhika.
Umeona kwa macho yako jina lako?
Naiona.
Sasa ni wewe na nguvu yako tu asubuhi.
Mungu tu. Thank you, asante. Sasa asubuhi utakuja mpaka wapi?
Thank you so much. Utakuja uingie room nambari 16 asubuhi ya.
16 Asubuhi.
Hapo ndio utapigia kura.
Okay.
13.
Uguo ndio ndona riu.
Thank you.
Room namba 16 hapa tulipo unanyonyesha ni ipi sasa?
Bado hatujaanza kuzimark, maybe saa 10 6 hivyo tutaanza kuzimark, alafu ndio sasa tukaribisha sasa hizo ballot box.
Sawa sawa.
Thank you so much.
Asante. Baada ya safari ya kilomita 12 kutoka katikati ya jiji la Nairobi, tumewasili hapa eneo la Bomas of Kenya. Eneo hili ndipo mahala ambapo patahesabiwa kura za mwisho na kutangazwa kura za rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa kawaida eneo hili limekuwa na umaarufu mkubwa sana hapa Afrika Mashariki, lakini zaidi Kenya kwenyewe, kwa sababu tu tangu wakati ule wa tume ya kurekebisha katiba ya Kenya ambayo ilikuja kufanyia shughuli yake katika eneo hili ikaitwa katiba ya Bomas of Kenya. Basi mpaka sasa shughuli nyingi za kitaifa zile kubwa zinahusiana na masuala ya katiba na hata uchaguzi zimekuwa zikifanyika katika eneo hili hapa. Uchaguzi wa mwaka 2013 uliomuingiza madarakani rais wa sasa ambaye anamaliza muda wake Uhuru Kenyatta, naye pia alitangazwa hapa. Leo tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa, kuanzia tume yenyewe na hata vyombo vyote vya habari, na kusafirisha uone jinsi ambavyo vyombo vya habari vimejipanga kufanya shughuli hii kwa uadilifu, weledi na ujuzi mkubwa kabisa. Hapa Bomas of Kenya ni jirani kabisa na ilipo mbuga ya wanyama ya Nairobi, Nairobi National Park. Pamoja nami ni mwenzangu Nurdin Selemani, mtangazaji mwenzangu wa Azam TV. Nurdin, wewe ulikuwa hapa mwaka 2013 wakati wa matayarisho ya kutangaza matokeo ya rais wa awamu hiyo ambayo anamaliza muda wake sasa. Ukilinganisha 2013 na mwaka huu wa 2017, miaka minne tu imepita hapa Bomas of Kenya, kando tu mwa mbuga ya wanyama Nairobi, hali ikoje unavyoona matayarisho yalivyo?
Barwani, kwa ujumla wake mambo yamekuwa ni tofauti. Unaweza ukaona hata vyombo vya habari vimekuwa ni vingi zaidi tofauti na mwaka ule wa 2013 ambako tume yenyewe ilikuwa chini ya Isaac Hassan wakati ule anafahamika vizuri, lakini sasa hivi ameng'oka na jukumu lipo chini ya Wafula Chebukati. Kwa ujumla wake tu maandalizi yenyewe ya watu wa vyombo vya habari yamekuwa ni mazuri. Kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba hakoswi wala hapitwi na shughuli yenyewe ambayo itafanyika hapa. Kumbuka hapa ndipo ambapo yale matokeo ya rais yanajumuishwa, yanatangazwa hapa. Kwa hiyo hata maandalizi kwa ujumla wake, ukiona televisheni za hapa nchini Kenya, lakini pia angalia hata televisheni kutoka Tanzania, tumeona sisi kama Azam TV tupo hapa. Kumbuka wakati ule wa mwaka wa 2013 bado hakukuwa hivyo kwa sababu haikuwa imeanza wakati ule ambako uchaguzi unafanyika, ilikwenda kuanza baadaye.
Hakukuwa na nguvu kubwa
Kwa hiyo hata hapa kwenyewe taswira yake imekuwa ni tofauti, hata zile sehemu zenyewe imekuwa ni za kupigania na kugombea.
Achilia mbali vyombo, waandishi wenyewe wa habari kwa wingi wao ulivyokuwa. Punde tu umetoka ndani ya ukumbi wa mikutano ambao kulikuwa na waandishi wa habari wanazungumza, hamasa unaiona ikoje na wingi wao pia kutoka maeneo mbalimbali ya bara la Afrika na hata wengine wanatoka nje ya Afrika?
Watu wamekuwa na shauku kubwa kwa sababu jioni hii ndio imekuwa ni mara ya mwisho kwa IEBC kufanya mkutano wao kwa wanahabari na kuelezea pale ambako wamefikia kabla ya kura zenyewe kupigwa. Kila mtu umemuona amekuwepo mule ndani kwa wingi wao, na vyombo vya habari mbalimbali vipo ndani humu, na waandishi wenyewe kila mmoja amekuwa na hamu kubwa ya kutaka kuona ni kwa namna gani IEBC ambayo kuna nyakati zimekuwa ikikosolewa, kuna nyakati ambayo wameisifia hata wapinzani wenyewe na kusema kwamba wana imani na Chebukati, lakini pia kuna baadhi ya vitu wana vihoji zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa itakuwa ni uchaguzi wa kipekee, uchaguzi wa tofauti, na hata wanahabari wana shauku ya kujua kwamba mambo yatakuwa tofauti zaidi ikiwa ni ukilinganisha miaka 4.5 iliyopita.
Eneo hili kwa kawaida linakuwa tulivu kama hivi na ulinzi umeimarishwa sana. Na nini sasa ambacho wao IEBC wamekisema hatua za mwisho kabisa ambao kutoka kwenye ukumbi wa mikutano, angalau kumwambia tu mtazamaji wa Azam TV asikie kwa wakati huu?
Kikubwa kwanza, IEBC wamesema swala la usalama wameweka bayana kwamba wameshirikiana na polisi kuhakikisha kwamba usalama utakuwa umedhibitiwa katika vituo vya kupigia kura na hata hapa sehemu ya kujumuishia matokeo yenyewe hapa Bomas. Lakini kingine ambacho wanasema wanafahamu kwamba mara nyingi kumekuwa na Foleni kubwa za watu kwenye kupigia kura. Kwa hiyo wamesema watahakikisha watu 700 wanakuwepo katika kila hiyo sehemu ya kupigia kura ili kuondoa huo msongamano na kumfanya mtu ashindwe kuwa katika hali ile nzuri ya kupigia kura. Lakini kingine wamemsisitiza yule mpiga kura mwenyewe hakikishe kwamba anafuata taratibu ambazo zipo, kwamba uende na kadi yako ya kupigia kura ama uende na passport ambayo itakuonyesha kwamba wewe ni mtu sahihi kupiga kura katika kituo hicho na utapewa hiyo haki yako. Lakini wale afisa wa IEBC wenyewe wamekumbushwa na kuambiwa kwamba wahakikishe wanawasaidia wale watu wenye mahitaji maalum wakiwemo watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na watu wote ambao wanahitaji msaada wa haraka waweze kupata huo msaada.
Nakushukuru.
Shukrani sana.
Asante. Haya ndio tumeweza kukusanyia hivi leo. Nikukumbushe kwamba hii ni Azam TV, kituo chako cha uchaguzi. Mara hii tukiunguruma kutoka kwa jirani nchini Kenya. Umekuwa nami kwa muda wote huu. Mimi ni Baruan Muhuza. Nikutakie kila laheri na jioni njema.